Achia.
Aliacha dakika ngapi? 2 kwa mujibu wa
Amesema anaongeza ongeza hapo, niko na 22. Kwanza kama ningekuwa Mwarabu ningesema inna lillahi, yani ni msiba. Na Waislamu mnisikilize, huu ni msiba. Na msipochunga jahazi la Uislamu linazama leo. Kwanza Dr. Sule hajaguza hoja zangu nilizojenga niliposimama, hajaguza. Nimejenga hoja kwanza, Qur'ani imepatikana kwa pango, na kwa pango aliitwa muhitaji wa majini, si ya Mungu. Hajavunja hiyo. Alafu akaja sasa yeye akaja akatoa aya katika Qur'ani 12:2 na 3. Haya maneno ni ya nani? Mimi Qur'ani iko kwa meza, nishakwambia si ya Mungu. Kwa hivyo maneno uliyosoma hapo ndani sio ya Mungu. Kama ingekuwa ya Mungu ungepita hoja zangu. Alafu nikakwambia hivi Dr. Sule, Biblia, neno Bible, usije ukaibisha neno doctor, kwa sababu doctor linaingia katika meza ya wanachuoni wasomi.
Kabisa.
Neno Biblia peke yake nimekusaidia nilipokuwa naanza, musahafu, mkusanyiko wa maneno. Alafu Biblia mkusanyiko wa vitabu.
Biblos
Hivyo ndivyo nilikwambia. Alafu wewe ukaja ukaunga mkono, ukaniunga mkono katika hoja, ukakuja ukasema ndani ya hiyo Biblia nisomee Marko 1:14. Hiyo Marko 1:14 ikasema Yesu alipewa Injili. Sasa inakuwaje wewe unakataa Biblia tena unaitumia Biblia kujenga hoja yako? Yesu alipewa Injili, inaingia kwa akili?
haingii.
Haingii kwa akili. Sasa wewe ile kitu ambaye nimeona kidogo ninaweza kukusaidia ni kwamba Kiswahili inakusumbua. Tunasema huyu anasumbuliwa na Kiswahili ni Mkenya, mimi ni Mtanzania najua Kiswahili. Sasa wewe hukudhibitisha mimi sijui Kiswahili, mimi nadhibitisha wewe hujui Kiswahili. Yeremia 8:8.
Yeremia 8:8
Ndio hajui Kiswahili huyu.
inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema hivi katika kitabu
Changamka Paulo. Mwasemaje sisi tuna akili
Mwasemaje sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi inaifanya
na nini? Maliza. Tazama. Imeifanya.
Taurati kuwa uongo.
Imeifanya.
Imeifanya
Huyu Sule tukimfanya mwizi ni mwizi, tumemfanya 15:91 Qur'ani.
si mwizi kuwa mwizi. Inasema
Ndio.
hivi
Sasa kama ikifanywa inakuwa uongo. Haya, sikiliza hiyo kachubari
15:81 kitabu ni cha Qur'an 91 inasema hivi 15:91 kitabu ni cha Qur'ani, ambao
91 15. Ndio ambao
wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo aliyokusanya Nabii Muhammad, akadai kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu,
ni nini? Wameifanya Qur'ani kuwa mkusanyiko wa, na kwa mujibu wa elimu ya Kiswahili ya Sule, ikifanywa inakuwa, na sasa Qur'ani imefanywa.
kuwa uongo wa uongo, inakuwa kuwa uongo, ni uongo.
Kwa hivyo Qur'ani ni nini? Wewe huoni Kiswahili yenyewe hujui? Waislamu huyo hajui Kiswahili. Alafu anakuja anasema, ananisomea Wakorintho wa kwanza 11:25, ananiuliza unakubali Yesu ni mpumbavu? Nakwambia sikubali, wewe ndio hujui. Sasa nisomee hiyo Wakorintho wa kwanza 1:27. Sio Mungu mpumbavu, Mungu si mpumbavu, lakini wewe hujui kusoma Biblia. Sasa soma 27
Wakorintho wa kwanza 1:27 Biblia inasema hivi, inasema bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia,
1:27 inasemaje? Ndiyo, bali Mungu, kumbe Mungu sio mpumbavu, alichagua mambo.
sio mpumbavu, mambo mapumbavu.
Sio mpumbavu.
Anachagua mambo
mapumbavu ya dunia.
Sasa wewe unaona elimu nayo. Alafu unakuja unatuambia ati Mungu ati atalinda Qur'ani. Alafu wewe mwenyewe hakulindi, wewe uko hapa na mabau zao anakulinda. Huyo atalindaje Qur'ani na hakulindi wewe mwenyewe? Alafu akasema ati katika kitabu cha Mwanzo, msomaji, Mwanzo 32:24, kitabu cha Kiafrika, Biblia ya Kiafrika.
Mwalimu, Mwanzo
Sio Mungu alikuja kupigana na Yakobo. Hapana, ni mtumishi wa Mungu. Ukimkataa mtumishi wa Mungu, umemkataa Mungu. Sasa unasema ati Mungu alipigana na Yakobo? Changamka pale katika maelezo.
32:14.
24.
32 Inasema hivi 32:24.
24 Mwanzo. Piga maelezo.
Inasema kuonekana kwa ujumbe wa Mungu au malaika ni alama ya uwepo hai Wa Mungu katika maisha ya Yakobo.
ndio ndio wa nani? Ndio, huyo mtu aliyepigana na Yakobo ni mtumishi wa Mungu, sio Mungu mwenyewe. Kumkataa mtumishi wa Mungu ni kupigana na Mungu. Sasa unafikiri ati Yakobo alipigana na Mungu mwenyewe? Hiyo ni elimu ya wapi? Alafu akaja akasema hapana, yule Luka ameandika hadithi kwa Theofilo mtukufu. Sasa anasema ninakupea usahihi wa maneno. Sasa unakataa hadithi ambaye ameandika Luka. Msomaji, hebu kwanza nisaidie 28:44 Qur'ani.
Mwalimu, 28:44.
Sasa halafu nianze kukupa elimu. Kwanza wewe umetoka nje ya mada. Unakuja kuuliza ati Wakristo wapi wataingia peponi. Hiyo si mada. Ukitaka ongeza siku nikuonyeshe hakuna Muislamu ataingia peponi ya Mungu.
68:44 inasema hivi.
Qur'ani Inasemaje?
68:44, kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Inasema, Niache, niache, na wanaokadhibisha Hadithi hii.
Inasemaje? niache, niache nini? Ati nini?
Hadithi hii.
Maliza haya.
Hadithi hii. Qur'ani.
Kumbe hiyo Qur'ani ni nini?
Hadithi.
Sasa unakataa hadithi ya Luka, unakutakubali Qur'ani na ni hadithi bado. Si ukatae zote basi. Sasa sikia, hoja yangu ni hii, point yangu ni hii. Hii Qur'ani iko kwa meza, Mungu hana habari nayo, wala mtume wenu hana habari nayo. Wewe unakuja unaniambia ati Suratul Fatiha iko na aya 7, iko ndani ya Qur'ani. Muhammad hasemi hivyo. Hebu nisaidie hiyo kitabu nilichokisoma, Riyadhu Salihina, ukurasa wa 629. Muhammad anasema Qur'ani yake ni ya kukaririwa na iko na aya 7. Ile yenye unasema oh, iko na aya 6236 ni ya nani? Wakati Muhammad anasema yake iko na aya 7. Soma hiyo.
Abu Sa'id Rafi Ibn al-Maula Amesema, Aliniambia, je, nikufundishe sura iliyotukufu mno katika Qur'ani?
ndio enda kwenye point. Anasemaje? ndio Maliza.
Kabla haujatoka msikitini. Akanishika mkono.
Akanishika mkono.
Tulipotoka nikamwambia Rasulullah, uliniambia utanifundisha sura iliyotukufu mno katika Qur'ani.
ndio ya ya Rasulullah, Twende.
Akasema, Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Akasemaje? Maliza.
Ndiyo aya 7.
Turudia tena.
Ndiyo aya 7 zenye kukaririwa. Na ndiyo.
Rudia.
Na ndiyo.
Rudia.
Na ndiyo.
Nini?
Qur'ani tukufu niliyopewa.
Muhammad anasema Qur'ani aliyopewa ina aya ngapi?
Ina aya 7.
Upiti hapo. Kama ungekuwa msomi ungepita ndani. Ndiyo Qur'ani niliyopewa na ni ya kukaririwa, haiko ndani ya makaratasi. Nisaidie sasa hiyo 6-7 Qur'ani.
Inasema, Na lau tungelikuteremshia maandishi katika karatasi kama walivyotaka, wakayagusa maandishi hayo, kwa mikono yao, bila shaka, wale waliokufuru wangelisema haya si chochote, haya si chochote, ila ni uchawi.
Inasemaje? ndio ndio maliza, kwa mikono yao, bila shaka ndio ila Kumbe Qur'ani ya Muhammad inakaririwa na iko na aya ngapi?
Iko na aya 7.
Tukipata ingine iko kwa makaratasi tusemeje?
Haya si chochote, haya si chochote, ila ni uchawi.
ila Hiyo ni uchawi. Inaitwa message sent, meza hiyo hivyo hivyo.
Msomaji, sasa hii Qur'ani hii, kwanza nisaidie Qur'ani tafsiri ya Mayunga, ukurasa wa 655.
Mwalimu,
Kuna Qur'ani inaitwa Msahafu, zenye zilikuwa zimeshakusanywa, alafu zilikuwa zimekusanywa na akina Abubakar Sadiq. Alafu alipokuja bin Affan akasema zichomwe moto, zikachomwa moto. Zilipochomwa moto akaandika ingine. Sasa ni gani? Sasa kuna Qur'ani ya aya 7, kuna hiyo ya Ibn Affan, kuna hiyo Abubakar Sadiki, na kuna hii yenu hapa Tanzania. Soma hiyo tusikie.
kama ilivyotokea hili katika kipindi cha maswahaba ambapo Uthman ibn Affan alichoma
Ndio. Alichoma.
mishafu
Na Qur'ani inaitwaje?
na akaagiza
Qur'ani inaitwa msahafu.
mushafu, mishafu zilichomwa.
Na hapo ilichomwa. Kwa hivyo Qur'ani zikafanyaje? Zilichomwa moto. Zilichomwa moto Qur'ani. Alafu
Inasema ambapo Uthman ibn Affan alichoma mishafu na akaagiza kuwawakilishi wake wote kuwa mishafu yoyote ichomwe moto isipokuwa ile aliyokusanya yeye
ndio ichomwe moto. Kumbe huyu alikusanya ya, alafu ingine akasema ifanyeje?
yake ichomwe.
Sasa ni gani mnatuambia ni ya Mungu? Ni hiyo ilichomwa, ni hiyo aliandika, ama ni ile ya 7? Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Inaeleweka ieleweki?
Imeingia kabisa.
Kwanza mimi nataka wapatane wote. Kama kuna mwingine nataka ni huyu Shafi huyu. Huyu Shafi huyu. Kieleweke wewe. Ndiye nimebakisha. Huyu mzee nishamalizana na yeye. Na akabaki kuwa rafiki yangu. Sasa nimebaki Shafi na Kinyogori. Msomaji, sasa tunaingia katika hiyo, hapo hapo usifunge.
Mwalimu,
Sasa nifungua ukurasa wa pili.
ukurasa wa pili
Inaitwa ukurasa wa 656. Kwanza unasoma A B S D. Soma hiyo.
inasema hivi, Mwana Aisha mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema
Inasemaje? Mke wa Mtume Muhammad anasemaje?
katika uhai wa Mtume SW, Suratul Ahzab ilikuwa ikisomwa ikiwa na aya 200, lakini Uthmani alipoandika
Suratul Ahzab. Ndio. Alipoandika
mushafu Suratul Ahzab ikawa hivi ilivyo sasa yenye aya 73 tu.
maliza. Twende.
Je, aya 127 ziko wapi?
Je, zimefanyaje?
Zimepotea.
Aya za nini?
Aya 127 zimepotea.
Zimefanyaje? Alafu unatuambia ya Mungu. Mungu anaachilia kitabu yake kwa aya zipotee. Soma ba.
Kipengele ba, Mwana Aisha anasema kwa hakika ilishuka aya ya Rajmi na aya ya Radhatul Kubra
Ndio. Mke wa Mtume. Alafu sasa hapa, kwa sababu naona huyu anataka kusaidia hawa watu. Huyu anaitwa Bo.
mara 10.
Kuna madai ya Suni na kuna madai ya Shia. Suni wanakubali hayo madai. Soma hiyo.
Inasema kwa hakika ilishuka ayatul Rajmi na aya ya Radhatul Kubra mara 10, na ukurasa wa aya hizo
Kwa hakika. Twende. Maliza. Ndio. Na ukurasa wa aya hizo
ulikuwa chini ya kitanda changu mara alipofariki Mtume sallallahu
ilikuwa chini ya kitanda changu alipofariki Mtume.
alaihi wasallama, tukashughulika na kifo chake,
Maliza. Twende. Akaingia nani?
akaingia ndani
Mnyama.
mnyama wa kufugwa, na
Mnyama. Sijui ni nani huyo. Akaula nini?
akaula ukurasa huo.
Wewe unataka kuniambia ati Mungu aachilie aya yake, kitabu chake, aya ikuliwe na mnyama na amenyamaza? Wewe, Qur'ani sio kitabu cha Mungu.
Kipengele C
Vitabu vya Mungu vimekusanywa ndani ya Biblia. Vitabu vitano vya Musa viko ndani. Vitabu vya manabii kama Isaya ziko ndani, Ezekieli, Daudi, zote ziko ndani. Kwa kukusanywa vitabu hizo, neno linaitwa Biblia. Sasa unataka kuniambia ati nabii gani alipewa vitabu? Hiyo ni swali gani? 22:12 Ufunuo.
22:12 inasema hivi, 22:12,
Ufunuo wa Yohana inasemaje? Alafu niwaulize Waislamu, Allah Aachilie Torati iharibiwe akiangalia. Tena akuje aachilie Zaburi iharibiwe akiangalia. Tena aachilie Injili ikiharibiwa. Alafu atuambie atalinda Qur'an. Inawezekanaje? Vitabu vitatu vimeushinda, moja ndio linabaki ate analinda. Ai, inaingia kwa akili ya nani? Soma hiyo.
22:12 kitabu ni cha Ufunuo.
Safi.
Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami.
Aha. Hebu soma 20:12.
20:12 inasema hivi katika 20:12 kitabu ni cha Ufunuo, wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu na vitabu na mkusanyiko wa vitabu,
Ndio. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo Maliza. Wewe ati na Biblia ni vitabu. Ni vitabu.
ni vitabu,
Akaona vitabu vikifanyaje?
Na vitabu vikafunguliwa.
Vikafanyaje? Kutoka Mwanzo
Ufunuo
mpaka Ufunuo. Hizo ndio zinaitwa vitabu, Biblos, Biblia. Sasa akatoka nje ya mada. Akatoka nje ya mada. Sura, wacha nikuambie kitu moja. Ukitaka tuweke mada hapa kati ya Waislamu na Wakristo, nani wataurithi uzima wa milele? Uweke hapa uone kama hapata jibika. Sasa wewe unakuja sema hii Biblia kuna mahali nasema Wakristo wataingia peponi, paradise. Hiyo ni kama kuuliza polisi kama kuna tear gas. Wagalatia 3:29.
3:29. Na kama nyinyi ni Wakristo basi, na kama nyinyi ni Wakristo, na kama nyinyi ni Wakristo basi mumekuwa uzao wa Ibrahim, wa Ibrahim, na warithi, na warithi sawa sawa na ahadi.
Wagalatia Waislamu hata nani? Aha, ndio mumekuwa uzao Wanaorithi ahadi za Ibrahimu wanaitwaje?
Wakristo.
Unataka kuniambia Ibrahimu atakuwa jehanamu? Wakristo watakuwa mahali Ibrahimu yuko. Ibrahimu yuko wapi? Mathayo 8:11.
Inasema hivi katika 8:11, nami nawaambia ni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Maliza. Ndio. Katika ufalme wa pamoja na nani?
Wa mbinguni. Ibrahimu wa Kristo
Na kama nyinyi wa mtakuwa mahali Ibrahimu atakuwa, na atakuwa wapi?
atakuwa mbinguni.
Basi na ndio unaona majina yote ya watu kanisani imeandikwa mbinguni. Watu wa msikitini majina yao mbinguni absent, hawako. Msomaji, sasa tunarudi sasa, hebu nisaidie Qur'ani 2:78.
Mwalimu, 2:78.
Tena ujue wanasaidiana, wako wengi pale, lakini bado wanalemewa. Waona viki kama alikuwa peke yake, si tungembatiza. Soma hiyo
2:78.
2:78 Qur'ani.
Oh, inasema hivi katika 2:78 kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje? Hii Qur'ani Mungu hana habari nayo. Ni nyinyi mnasema ni ya Mungu na si Mungu aliandika. Nikawauliza waandishi wake ni akina nani? Waliambiwa waandike na nani? Mbona mnawaficha? Si mimi nimewatoa, manabii waliandika. Mbona hao mnawaficha? Msomaji changamka.
Inasema basi adhabu kali itawathibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao, kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Maliza. Wanasema hiki na hawa wanasema hiki. Endelea na andiko.
Inaendelea kusema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Wanasema uongo huo ili wachukue thamani ndogo kiulimwengu.
Wanasema uongo huo Ndio. Maliza.
Basi ole wao kwa yale walioyaandika kwa mikono yao, wakasingizia kuwa ya Mungu.
Ole wao Twende. Ndio. Maliza.
Na ole wao kwa yale wanayoyachuma.
Na ole wao Maliza.
Na walisema hatutagusa moto wa Jahannam isipokuwa kwa siku chache tu.
Maliza. Kwa hivyo wanaandika kitabu wanasema ni cha nani?
Cha Mwenyezi Mungu.
Na kumbe si cha nani?
Si cha Mwenyezi Mungu.
Wale walioandika hii Qur'ani, hawale waliandika, walidai ni ya Mungu na Mungu hajahusika kwa waandishi hao. Ni akina nani? Maisha ya Mtume Muhammad, ukurasa wa 8. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kila Mkristo akuje ngumi, kohoa kidogo, tikiza kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaeleweka haieleweki?
Inaeleweka.
Haya, tupe habari.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Ukurasa wa 8.
Ndio, ukurasa wa 8. Maisha ya Mtume Muhammad.
Niko nayo.
Hebu soma ukurasa wa 8. Waandishi, ndio.
Inasema hivi.
Ndio.
Mtu wa awali, aliyejifundisha kusoma na kuandika, katika mji wa Maka, alikuwa Bwana Harbi ibn Umayya.
Mtu wa awali ndio, Maliza.
Babu yake Bwana Umayya alijifunza kwa watu wa Yaman, naye akaja kuwafundisha waliotoka katika mji wa Maka.
Twende. Changamka.
Wakati mtume alipopata utume, walikuwepo watu 6 tu katika Maka waliokuwa wakijua kuandika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Katika hao wanne wao waliingia katika Uislamu, wakawa ndio waandikaji wa wahi, aya za Qur'ani.
Ni nani? Ndio. Nani? Wa kwanza.
Watu hao ni Abubakar, ni Sayyidina Abubakar.
Simama. Kumbe mwandishi wa kwanza anaitwaje?
Sayyidina Abubakar.
Chukua Mayunga ukurasa wa 49 nimalize. Changamka.
49.
Ni dakika moja peke yake imebaki.
Inasema hivi.
Dakika imeisha.
Time imeisha mwalimu.
Asante, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba kwanza.